Hello guys, welcome to Street Vybez Media. Nilisema lazima vijana tuweze kuwaweka kwa map. And this is the only TV channel that is here for the youths, in the youths, ghetto zote, streets zote, si tunaingia. Na ukiangalia today niko na Youth for Unity background yangu, niko na sauti moja, vijana pamoja. It's like the youths are uniting. The question is, where are they uniting? What is the mission? And as we get, I know Mzee Ali is the one who is Youth for Unity. I don't know these ones, Jawamit Sauti Moja. And also we have Dandora Moja, Sauti Moja. My cameraman, I hope unaweza waona, umeiona vizuri. So guys, as we get in, leo ni mambo na vijana wanapiga shughuli yao. Vijana wanapanga meda, that's what they say in the streets. And we will get into Dandora Stadium tuone mambo ni nini. There's football, there's youths coming together, and we'll also have a chance to speak to the organizers tuweze kuelewa what is really going on today. We are in Dandora now. Walk with me inside the stadium. Yes, mkubwa, uko salama?
Niko salama.
Hapa kuingia ni aje? Ni kila kijana anaingia?
Hapa kila youth man anaingia na kuingia ni free.
Kuingia ni free.
Yeah.
Sauti umesema sauti ni moja na vijana.
Sauti ni moja na vijana, Dandora moja, sauti moja.
Okay, yeah. Mnaweza ingia tu, mnaweza ingia. So the big question nauliza before hata niingie ndani with my cameraman right now, nataka kujua ni leo ni nini inaendelea kabisa haswa huku ndani.
Leo ni vijana wameamua kukaa pamoja, wakaweka hii ni kama friendly hivi. Juu tunataka tuanze hivi ndio next time ikuwe sana ni tournament ikuwe kubwa.
Okay.
Tumeanza na friendly, Dandora moja sauti moja versus
Versus?
Dandora moja sauti moja wanacheza na wewe Maichi, hiyo timu inaitwaje Maichi? Hao wengine. Klichi. Klichi. Hiyo timu ingine inaitwaje?
Kuna Dandora moja na kuna Youth for Unity, sawa, ya Mkuru, Kuruka Ruben, ya kina Ali.
So hiyo ndio game itakuwa finali ama?
Hiyo ndio inaendelea sahi sahi.
Okay.
Bado kumekuwa na Boma.
Okay.
Boma, kumekuwa na Rich Brain. Kumekuwa na Rich inaitwanga, ni Rich Brains. Kumekuwa Rich Brains, kumekuwa na Kia Michael, kumekuwa wa coach wamekuwa hapa.
So vijana wamekuja pamoja waweze kuungana wapige shughuli. Shughuli ikuwe fiti.
Shughuli iko fine. Kwanza sasa hivi ni sasa ya politics. Hii saa ya siasa tunataka tushikane.
Imekuwa saa.
Hiyo siasa is to divide.
Na nikiangalia huku nimepatana na kijana pia anaitwa Kimbi Kimbi. Anakunywanisha na hii ni energy drink. Kimbi Kimbi.
Waambie kitu.
Energy drink. Ndio unakunywanisha.
Nasikia utamu.
Kwa majina ni KasaBoss, Mana Boss Mana Leader. Channel inaitwa Street Vybez Media Hub. Hii ni channel sasa inaingia kwa streets, i make sure not only the talents peke yake, pia ile kazi inapangwa kwa streets inaeleweka. Leo tuko huku, ni nini inaendelea so sana ukituelezea?
Nimefurahia sana vijana wakikuja na unity, wakiamua kuongea sauti moja. Mzee Ali ndiye ameintroduce Youth for Unity. Akaunganisha vijana wote. Unajua Mzee Ali?
Sasa atakosaje kujulikana?
Unajua Mzee Ali? Wewe unajua Mzee Ali kweli?
Sana julikana.
Wewe unajua Mzee Ali?
Wewe si unyoe kwanza, nyoa kwanza ndio unajua Mzee Ali.
Okay. Sasa iko hivi.
Wewe ni wetu.
Mzee, okay.
Acha malize kuongea.
Utabonga bro. Sasa Mzee Ali ameamua kuunganisha youth kwa ghetto zote. Unacheki?
Tusonge hivyo kidogo ndio tusisumbue, gari ziko mingi sana.
Na lazima nikuje niroge. Sasa sababu ongea na huyo.
Hiyo ni baadaye, wacheni niongee na mkubwa hapa. Haya, kuja hapa, kuja hapa. Wewe utaroga baadaye. So kamera yangu nakutaka hii side. Okay, sasa. So my brother, I have seen you pia kwa mtandao sana. You have also been a champion of mambo na politics, and for the first time I'm meeting you siku ya kwanza, and you are here unatuambia there is something imeanza, Youth for Unity imeanzishwa na Mzee Ali and they are here. We want to know, mtu ana watch hapo, utuelezee nini inaendelea zaidi ya hiyo vijana kuungana, mbona wanaungana?
Saa hii tuko Dandora Stadium na mara mingi vijana ndio wanadharauliwa, wanaitwa magoon, wamewekwa kwa majina mbaya mbaya, unacheki. So Mzee Ali kukuja na hii kitu inaitwa Youth for Unity, kumaanisha vijana wakuwe kitu kimoja. Kenya, Tuna avoid crime, tuna avoid goonism. Vijana tukue na kitu na to keep busy. Wakuja na hii platform ya football. Leo tuko hapa, tumetoka, mimi nimetoka Kayole, wengine wametoka Kibera, wengine wametoka Mathare, wengine wametoka, unacheki. So mimi nimekuja kusupport kama kimbikimbi, tena nimekuja kuona kama among team Raymond Omollo da PS kwa ground.
Okay. So talking of, kuna jina umesema hapo goons. Nyinyi tunawaona huko sometimes kwa zile zenyu za kukaa mnasema sijui nini nini, and I will just go direct. Kuna time nyinyi ni kama watu wanasema nyinyi ndio mnachukuliwa, mnapiga vijana wengine wakienda maandamano, vitu kama hizo. Are you one of them?
How can I be one of them na unanirecord?
Okay.
Naweza kuwa goon aje na unaniuliza swali? Let me tell you this. Goon ni watu wanalipwa na politician wafanye kitu mbaya. Na hapa watu wenye unaona hapa vijana ni vijana wanajituma. Angalia hizi masenke ni za vijana, wanatafuta nazo mboka. Unacheki? Na vijana tumekuja, vijana wa mtaa. Kuna vijana wameform group tofauti tofauti. Tumekuja tukuwe na sauti moja, hata sisi gava itusikize na itusupport kama vijana. Goon, hauwezi kuwa goon kama umeshiba.
Ni kweli.
Hauwezi piga ndugu yako kama uko sawa. Unacheki? Ndio maana kitu kama ugoonism tuna condemn. Sababu vijana wenye unaona hapa, watu wamesoma, wako na degree, wako na madiploma. Goon ni mtu mjinga mwenye hajawahi enda shule.
Okay.
Are you getting me right?
I'm getting you right.
Are you getting me, bro?
I'm getting you right.
Thank you.
So, talking about that, watu wanasema vijana wetu wanaonekana tu kwa kamera na wanatishia. Is it because nilikuwa nasikia mkiargue ni venye ati vijana wanakaa kwa njaa ndio wanaitwa goons kwa kamera?
Kitu ya kwanza, let me tell you this. Let me tell you this. Unajua lazima to accept the fact that Ruto is the president of Kenya.
Okay.
We must accept the fact that Ruto has a bright future for these Kenyans. Then we must accept that President William Ruto ndiye president wa kwanza kuingisha mpaka ya machokora kwa State House. Ukweli uongo?
Kweli?
Ukweli uongo?
Kweli?
Si tumeingia State House sisi?
Wewe ni chokora?
Nani alikuwa anatujua? Nilikuwa chokora. Nani alikuwa anatujua?
Hakuna.
Haya, tumekula na hao wafalme ma MP, kata sio President William Ruto. Sababu gani? Ana support talent. Unacheki? Na tunaomba government of Kenya, government of the day, chini ya Daktari William Ruto, tafadhali ukiangalia nyuma yangu, hawa ni vijana wenye wanacheza mpira wameungana. Hata kesho tuko na game Kibra. Unacheki? Na tunaomba vijana wakiona hii unity ya vijana, viongozi tafadhali wa support vijana. Unacheki? Unajua vijana wanateseka, ndio maana vijana unamwambia ni kwa security yangu, nikienda kuitisha pesa unaniita goon. Wakati tulikuwa tumekaa kwa meza ukiniambia kwa security, mbona huko unaniita goon?
Mbona mchukuliwe kama security na kuna polisi wa kufanya mambo ya security?
Sijui kama unataka kunielewa. Polisi wako, lakini kiongozi mzuri analindwa na raia.
Analindwa kutokana na nini?
Raila Odinga.
Analindwa against what?
Unajua wakati unalindwa na raia, kumaanisha unashare hiyo mshahara yako kidogo, unanunulia watu fridge nini? Ile ngona ngo, hii kitu hii.
My question ni unalindwa kwa nini? And the ground supposed to be safe for you, any politician mwenye anavai.
Ng'ama ok otiyo dhi dala. Bro kiongozi ya joka man.
Nyinyi vijana ndio mnazuia viongozi wengine kufika ground, ati lazima akifika akate keki.
Na kama ni kiongozi mchoyo, kama ni kiongozi mchoyo. Unajua si waona tumekuelect
Kiongozi anafaa kupea pesa ama anafaa kutengenezea vitu zikuwe mzuri.
na viongozi wenye watengenezi hizo vitu vizuri. Si wakikuja lazima watupe hiyo mchele, kichele. Kama hakuna barabara anatengeneza, hakuna maendeleo analeta, hakuna chini anasaidia nayo society, matanga ya society haendi, mchango ya society haendi. Tukimfungia kwa barabara tupe pesa, hiyo sio uguni, ni haki yetu.
Kimbikimbi, nimekuona sana kwa mtandao ukisukuma hii mambo ya politicians, State House kuenda, story mingi sana. The big question naweza kuuliza ni wewe so far umesaidika nini? What has changed in your life kutoka uanze kuwa kwa mambo ya serikali?
Nimesaidika zaidi. Wametufunga joa. Hey, hey, kanyaga, hey, hey.
Thank you, thank you God, thank you God.
You are saying.
Usitufunge, usitufunge. Hey, unajua usinidanganye na hii interview nani tunafungwa ama umelipwa
Ah, utafungwa. Ndio nilikuwa nakuuliza umesaidika aje, maisha yako imebadilika aje?
zaidi, siwezi sema kwa social media, lakini
Chunga hiyo kamera itingike, ukiweka hapo inatingikanga and during editing I see it. So kindly hold my camera right. Tuendelee. Tuache kutoroka, umesaidika aje?
Umesikia, chunga hiyo kamera inatingika wakati wa editing anaona.
Yeah, when we are editing the video unapata ina bounce bounce. You are saying something. Umesaidika aje, my brother? Haraka haraka niingie sasa ni.
Wewe usijali, wewe usijali, serikali imenisaidia na ninashukuru.
The life ulikuwa una live imepanda juu.
Wewe usijali. Wewe wenyewe wananiona.
Are you driving?
Wewe usijali.
Do you have a motorbike?
Unataka ni uwawe.
Asante sana. Are you vying for any seat?
Unajua nasimama MCA huko Lower Savannah, Embakasi East.
Ya ukweli ama jokes?
Ni kweli. Then chenye nasema kuna viongozi wanatumia Wakenya, watu wa jua kali sekta vibaya sana. Sorry, watu wa jua kali unapata mtu wanachukua watu kutoka huko Hurlingham wanapeleka State House ati ni watu wa jua kali.
Okay.
Huku Eastland kwetu tumewachwa na tumetengwa, sababu viongozi wetu wa huku Eastland wameingia kwa government, wameingia kwa opposition.
Okay.
Sasa government inatuona ni kama hata sisi tunawapinga. Government ya serikali ya William Ruto, watu wa kawaida hapa wanakusupport. Viongozi, don't punish us because of those leaders. Au hata si hatuwajui. Na ukitaka example, sisi kama vijana tunafukuza hao viongozi waende waishi kuko Murang'a.
Asante sana. It was nice meeting you. Tuendelee kupiga politics yenyu mtandaoni na tuiweke kuwe safe for every youth. Asante sana. Unataka kunibuyia chai?
Kata hiyo video.
Wacha niingie ingie ni iko live.
Bado
Yes, mkubwa. Uko salama? Big man. Usirecord, usirecord, eka hiyo side. Valdo Mavitu. Kuja, chana na mzito wako hataki kuwa kwa mic.
Wewe apendi.
Ni aje, big man? Uko salama? Valdo, taka tutembee nawe kidogo.
Maklaba kama
Uko best? Ah, woza. Uko best?
Kabisa.
Tuko huku. Eh, tunapiga, acha nimalizane na si nyinyi mnataka freestyle? Si mnataka freestyle? Alafu ani wa kuongea? Eh, okay, wazi. Kuja hapa, Valdo Mavitu. Ah, my cameraman, uko rada? Nataka usimame hapo. Valdo Mavitu.
Alo, alo.
Tuko ndani ya grounds zinaitwa nini?
Mi nafikiria ni Dandora Grounds.
Dandora Ground. Umekuja kufanya nini huku, Valdo?
Kitu ya kwanza mi nimeitwa hapa na mayouth, nimeitwa na Youth for Unity na nimeitwa na Sauti Moja. Na mimi kama Goon Z, Commander in Chief, hao ni vijana wangu. Lazima ningekuja niwa promote na niwasaidie na nitoe ile chochote niko nayo. Wako game hata sasa ukiangalia ndio hao wanacheza.
Okay. Sure.
So nimekuja kusupport games.
Coming to support the youth. Kuna hii cry, Youth for Unity, vijana ni sauti moja, tuungane tukuje pamoja. Why are we crying for unity ya youth wakuje pamoja?
Youth saa hii na si saa hii, hata wakati wa pale nyuma ndio uone akina Ounye, Ruto, nani wamefika mbele pale, wakiwa youths walikuja wakashikana pamoja, akakuja akaungana na Ruto, akaungana na Rao, akaungana na nani, ndio saa hii ni pre. So pia sisi kama vijana tukiungana tukue pamoja tunaweza fanya kitu kubwa. Na wewe jua sisi kama vijana tuko na president ndani yetu, tuko na ma youth leader, tuko na ma MP, tuko na magavana ndani yetu, lakini kitu inatuharibia ni hatuungani. Tukiungana tunaweza toa watu kama hao. Na hii wakati tumeelekea wa siasa 2027, tumeamua kama ma youth, kama Goon Z, Youth for Unity, unaelewa, na sauti moja na Youth for Youth, ili tulete vijana pamoja, tuungane ili vijana waone mbele.
Valdo Mavitu, wewe pia ni kama unajiposition kama kiongozi wa youth kwa hii society. Lakini unavaa interview umejifunika kabisa. Uko na uoga unaweza onekana?
My friend, kitu ya kwanza tuko Dandora.
Kuna makosa umefanya unavaa hii unaogopa kuonekana?
Tuko Dandora na mimi kama Valdo Mavitu nitakwambia ukweli. Niko na maadui wengi my friend. Niko na maadui wengi. Kila ghetto naenda, kila area naenda, kila county naenda. Lazima nipatane na maadui. Na maadui ni wale wenye wataki Valdo aendelee na wataki Valdo waeke vijana pamoja.
So wananiandama. Vijana wananiandama, wanasema nakula pesa yao, mara Valdo natomba wasichana wao.
Lakini hiyo ni sauti mbaya kama leader kusema hiyo jina sitairudia.
Mimi Wanasema, my friend, hakuna haja nikufiche.
Okay. Yeah.
Wanasema vitu kama hizo. Na si kitu poa.
Okay.
Mimi kama Valdo Mavitu, mimi niko hapa ku unit my youth.
I hope it's a close up tukianza kufanya interview. Sasa tunakushika hadi miguu chini. Okay, nice.
Niko hapa ku unit my youth na kuweka my youth pamoja na kusongeza my youth Lakini kuna wale wachuki.
Okay. Mbele. Kuna wale wanasema wewe umekula pesa yao, for example. Na Valdo Mavitu, vijana wakisema umekula pesa yao inamaanisha wewe unapata pesa ya vijana.
Wacha nikwambie ukweli.
Does money trickle to you ndio ifikie vijana?
Mimi kama Valdo Mavitu, unajua kwa nini vijana wanasema nakula pesa yao? Kwa sababu unaona vile niko Dandora. Kama leo vile niko Dandora nimetumia karibu almost 10K. Almost 10K kwa nini? Nikipata vijana wa Dandora, Valdo Mavitu toa form, mimi natoa. Navuya nini natoa. So wakikaa chini wanaona huyu Valdo Mavitu kumbe kuna kitu anachukua pale anakula, alafu sisi kwa ground anatukatia kidogo. Lakini si hivyo. Mimi kama Valdo Mavitu, mimi ni brand. Sasa mimi sitafuti brand. Mimi ni brand tena, mimi ni jina, sitafuti jina. Nakula pesa yangu, nakula brand yangu na nakula jasho yangu.
Nice.
Unaelewa?
Valdo Mavitu, kula brand yako, kula jasho yako because of the good hard work umefanya. But people might question your good hard work because we saw you ukisema hutaki kuona watu wakiingia town. We saw you ukisema ile mchezo watu wanaendelea, utakuwa umeweka barricade, itakuwa huwezi ingia town, na mnaonekana, inasemekana vijana wako wako na rungu pale wanatandika watu wenye wameenda kufanya maandamano town. For you, do you think watu kwenda kufanya maandamano is their right?
Ni right. Tena maandamano ni kitu iko kwa nini, kwa inaitwa kwa constitution.
Constitution.
Lakini si maandamano ya kuharibu kitu ya mtu.
Lakini
Si maandamano ya kuchoma gari ya mtu, si maandamano ya kuingia kwa duka ya mtu, si maandamano ya kudhulumu kijana ameendea pikipiki yake ya loan.
Valdo Mavitu, ongee tu kweli. Hawa Gen Z tunaonanga wakikuja town. Hawa wanakuja kuharibu vitu kweli. Hawa tuliona wakiambiwa ni soft kids.
My friend, KasaBoss, tuache kudanganyana.
They don't even know how to
Si vijana wote wanaenda town wazuri. Si kwenyu venye umezaliwa ndo venye watu wote wako. Wewe ni KasaBoss. Kuna ndugu yako mwingine anaitwa labda Kasa Kasabun. Unaona?
Kasabuni.
Kasabun. Unaona, so si ati jina ni moja. Kuna Ochieng, kuna Otieno.
Okay.
Na kuambiaje kwa nini hivyo? Watu wafanani kwa boma.
That's true.
Senye mtu ametoka kwake akienda maandamano, kuna ule mtu amesema mimi juu niko njaa na Ruto ameniweka uchumi mbaya. Leo duka ya mtu lazima nipite nayo.
Na Valdo Mavitu, just to cut you short. Ni kazi yako kuchunga biashara za watu ama ni kazi ya polisi? Don't you think we have misplaced our responsibility as youths?
Hata mimi ni polisi.
Because yako kubwa ni kufanya kazi ku make sure we are contributing for the government, and when somebody else has a voice akienda kuisema tusimsimamishe, because I know you are a very big supporter of Raila Amolo Odinga, and back in the days mlikuwa mnaingia street na mnaenda kutetea sauti yenyu.
Odinga. Yes. Ndio hiyo.
Mbona wengine wasitetee, brother? Na nyinyi hakuna vijana walikuwa nasema wanakuja kuzuia nyinyi muingie?
KasaBoss. Na kuheshimu sana.
Okay.
But unafaa kuangalia mimi kama sauti ya vijana, commander in chief ya Magun Z.
Okay.
Siwezi taka kijana ametoka kuiba tena rudi kwa hiyo wizi.
True.
Siwezi taka ule kijana anatoka nyuma yangu apitie ile kitu nimepitia.
Okay.
Na ndio maana siwezi taka kijana anaenda maandamano kuharibu vitu za watu, kunyang'anya mtu, kuumiza mtu, kudunga mtu kisu, kubeba panga, rungu, siwezi taka. Na ndio maana na control mika commander.
That's true. Una control.
Yes.
Relax, usijae ngori. Najua nakuuliza maswali hectic because these are the questions that have been asked out there. Tuka hivi ndio watu waone game inaendelea. Tuko mahali mchezo inaendelea and I'm so sorry nimekutoa ukiwatch game yako na umekuja ku make sure inaendelea.
Thank you, Kasabos.
Valdo Mavitu, I'm starting to see mwamko mpya wako.
Yes.
Let me also comment on how you are going on. Nilikuwa naona kitambo watu wanakuita sana goon, but naona sahii unaanza kujikeep in a position where it's not about goon, it's about goon Z. We are against it. And sometimes when we see we are doing things, it's not about ile ubaya tunafanya. Umelipwa na kiongozi yote kwanza kufanya mambo yote mbaya? Have you ever been paid?
Mimi hakuna kiongozi amenilipa. Mimi najifanyia kitu kutaka kwangu na kwa pesa yangu na kung'ang'ana kwangu.
So Valdo, thank you, Kenya unaendelea ni poa sana. As KasaBoss pia naweza sema vijana tuendeni hizi viti so that hiyo Kenya inakukasirisha ukiona vijana wana pesa wasirudi kwa crime, wasifanye nini, you be in a position to make the calls and control. Anyway, right now as unity inaendelea, ni nini tunaona itakuwa mazao ya unity ya vijana wakikuja pamoja? What is the end goal?
Wacha nikwambie my friend, last Mr. President William Samoei Ruto amepeana mazao ya pikipiki, saloon, ulikuwa ukitaka studio, hata wewe KasaBoss.
Mbona sina studio?
KasaBoss bana wewe, next time Mr.
Valdo Mavitu, before uendelee, nyinyi ni wabaya sana.
Rais. Wacha niambie wale watu wanapeana hizi vitu. Rais William Samoei Ruto, na tuko na Jalango super super
Senator.
super senator, na tuko na PS super PS Raymond Omolo, Mr. Koril, tafadhalini Mr. KasaBoss ako hapa, anafaa pia yeye akuwe na studio yake ya kusupport underground artist.
Artist.
Si ni kweli?
Na tuko na YouTube channel iko over 100,000 subscribers, sorry.
Hebu sikia.
Tumeleta wasichana kama Kanambo Dede, tukaleta Dola Tarik, tukaleta Mzaga Tas, na watu hawana studio, hawana studio ya kurekodi.
Watu wengi. Natoa oda kama commander in chief ya Magun Z. Mr. President, tafadhali tunataka permanent studio yetu ya KasaBoss. Raundi unapeana empowerment. KasaBoss apate studio yake in full.
Ikuwe tunaweza fanya audio recording na video recording.
In full. Kila kitu. Wacha hata video hadi ukitaka mimi nataka upewe hiyo.
Asante sana. Asante sana, salimie.
Ndo next nikikuja nachukulia mpaka na drone.
Ziko juu sasa, kama event tungekuwa tunachukua na drone kabisa.
Cut off of Kasa Boss nini hiyo ingine inaitwa ngapi?
Street Vibes Talent Hub
Street Vibes, ndio. Umesikia? So please, hii niko serious. Mr. Rais Jalango na PS Raymond Omolo na Koril, sijaomba kitu mkaniangusha. Msiniangushe kwa KasaBoss. Tafadhali tupatieni tu kamera zote, drone nini nini, alafu kuna zile wasanii wa kuimba. Lazima ukiimba utolee vi.
video
So hizi vitu zote inaitwa nini? Hizi production zote, tafadhalini serikali mtu support KasaBoss ndio huyu kama CEO Kenya mzima.
production wa mambo ya talent kwa streets.
Talent, ni wewe street yote wewe ndio umetoa hawa wasee. KasaBoss wewe ndio king wa kutoa kila msanii kwa street, ukimwonyesha pale juu pia unafaa si akina Khaligraph akina ati sijui nani.
Nashukuru sana. Kufika.
Serikali saidieni mzee.
Off that, pia mimi sasa nimeleta hii channel ingine yenyu because sasa tunataka pale mnafanya vitu kama hizi, we come and showcase. What have you been doing in the streets and unaweza penda watu wajue kukuhusu? Because I was talking to you some other day on a TikTok live and ulikuwa unaniambia you occasionally host these things about youths coming together with a few people who can they can sponsor their talents.
True.
Tell us about it.
KasaBoss, kitu ya kwanza nataka kuambia kuna msanii ana trend sana anaitwa Toxic Really Kali. Toxic Really Kali, kitu ya kwanza I salute you. Wewe ni msanii wa ground yangu. Toxic Really Kali ametoka ground courtesy of Valdo Mavitu kwa show ya. Na hii show ilikuwa inajiita Advocating for Boy Child. Hapo ndo alipata mdhamini akambaia mling, akapata mdhamini akambaia manguo na akamsupport kwa studio. Toxic Really Kali. Na round hii mwezi wa 8 yenye tumeingia tarehe 22, Valdo Mavitu tena mwaletea show bam kubwa ikiwa na Nawiri Production. Nawiri pia ni crew yangu nimeshikana nayo. Tumeleta tena kitu kama ile yenye Toxic alitokea. Unaelewa? Na nimeita kina Master Vike, kaptani atakuwa au najua ndugu zetu wote watakuwa. So mjitokeze kwa advocating for boy child, na pia inakutaka juu wewe ni champion wangu hii side ya kusukuma kazi street, wewe ndo unatuongoza.
Nitakuja.
So pia inakutaka tokea unisupport na usupport vijana. Viongozi kadhaa watatokea na kila kiongozi wewe one time two time tunakukaribisha. Mradi ni usupport vijana wetu, wasichana kwa vijana. Valdo Mavitu anafanya vitu kama hizo.
Valdo Mavitu, nimeshukuru sana leo ikuwa siku yangu, nitakutafuta tena ukuje kwa Street Creed Podcast.
Thank you.
Tukae chini niweze kukuchambua vizuri.
Nikiwa fresh.
Kama sasa nimeweka vitu vizuri, nikutandike ujibu maswali vizuri. And I'm so happy for your chance ya tuongee na wewe.
Sasa thank you.
Let us get in hata pia tuweze kuongea na watu wengine.
Kasa boss. Kama mimi msanii mwenye nishauza jina kidogo, umelenga text zangu ama calls zangu, naye ule msanii mwenye hajasikika kabisa kama Valdo Mavitu, naye unamfanyianga nini? Tafadhali jibu text yangu na ujibu text ya watu wengine.
Valdo, kuja before utoroke. Nitajibu, poleni sana. Juu sina pesa ya kukaa kwa street most of the time, niko kazi. Na kazi si unajua tukiingia asubuhi hadi jioni, sishiki simu. Nikikuja napata messages ziko kama 1000. Nitaweza kusoma, si nitaanza kuedit, ni post zile vitu mnaona TikTok, IG.
Sakasa boss.
Sasa ile structure utaniwekea hivyo venye umesema nikishikiliwa mkono it will be so easy because I can concentrate with the youth na nitaweka social media manager a manage hizo vitu.
No, ukitembea na Valdo, pia Valdo lazima atasukuma sana hii crew.
Sasa boss.
KasaBoss pia pale isikike. Kuna mahali Valdo akiongea inasikika.
Najua.
So mimi nataka tuelewane na ukuje uongee na watu wa ghetto yangu, na tafadhali ni text Kayole.
Area ni invite Kayole. Nakuja Kayole through you.
Nilikutext.
Namba nimeiona. Hiyo ndio hiyo text yako niliona.
Nishtue.
Hiyo sasa nitaipiga tu masaa yake.
Nipigie.
Asante sana mkubwa.
Sawa.
Nimefurahia. Big up yourself. So guys, that has been Valdo. Valdo Mavitu. And it's a big one. As you can see, bado mambo inaendelea. Tumesema we'll continue pushing the streets, pushing whatever is happening in the ghetto because mana boss, mana leader, it's my work. Nifanye hiyo kazi. Na naona kuna mrembo mzuri pia huku, si wanaume tu peke yake wamejaa huku. Mrembo, utatusalimia? Do you mind saying hi? How are you?
Fine, thank you.
Sasa leo tumekuja huku. This is Street Vybez Talent Hub, Street Vybez Media Hub. Tunasukuma ile vitu zinaendelea ghetto. Na tulikuwa tunauliza nini inaendelea, tumeona ni Youth for Unity. Tumeangalia pia ni sauti moja, Dandora moja, vijana pamoja and all that. Pia wewe uko kwa hii kuunify.
Jo, ghetto for life.
Mademu mmeachwa wapi? Hatupati mademu wenye wanasukuma sana kwa mtandao mambo ya unity, ni vijana tu wanasukuma.
Unajua madem, kila mtoto ako tu zake. So tuna prefer, tuna at least tuna unify tu.
Okay.
Wenye less wenye na support hivyo inadai.
So I had to bring you on my camera because nimeinterview vijana sana. So nikasema wacha pia mwenye ana watch ajue pia there are ladies out here who have come to support whatever is happening here. Jina ni nani na unatoka area gani?
Naitwa Dela, nimetoka Mathare.
Okay. Na Mathare pia naona kuko blessed. It was nice having you. Okay. So guys, as you can see pia ghetto tunakuwa na madem wameweza vitu champion. Leo kamera nimekuambia my cameraman ina when I'm editing it, when I edit it I see it. I saw it last time and it inatingikanga. Please nikikwambia nisikize tu. When I'm editing I see it. So hold it. That's why imetengenezwa. Gimbal imetengenezwa ya kushika please. Shikilia tu vizuri. Aya. So think tutapanda huko juu. Hawa wamesema washikangu na kamera. Tushike kidogo. Wacha tuanzie, usishike huyo. Huyo mzito. Mzito, tumekuja area yenyu. Mbona mnakasirika kamera ikikuja na mlikuwa mna smile sana? Kwanza wewe umeanza kukaza sura. Kwa nini my brother?
Hatuwezi kasirika. Tunafurahia kwanza mechi imeletwa Dando, maboya furahie siku zote, Youth for Unity.
Youth for Unity. And the question I was asking, by the end of the day, once we unify together, what is the end goal? Do we have youths who we can put in those positions zenye tuna unify? Ama what is the end goal of Youth for Unity?
Okay, sisi tunataka vijana washikane wakuwe kimoja ndo area yetu iweze kuendelea mbele.
Okay.
Watu wa Kiamaiko, Wakam, Bangu, Kariobangi, yani area zote zishikane Dando, vijana wakuwe kimoja. Si hivyo vile tunatumika kama goons, ishughulika hizo ziache.
Okay.
Na tunadai mada safi jo, shughulika ball, siasa safi, tunadai tu hivyo, shughuli kuwe safi.
Vijana watumike kwa meda safi. Okay.
Vijana watoke tu kwa crime.
Okay.
Hiyo ndio kitu poa tunafanya na hii mradi yote.
Nice sana. Big up yourself guys. And as camera inaendelea, hope mko fine. Kamera venye inaendelea, shughuli ni kama tu hiyo. Vijana wana unify to make sure that everything inaendelea. Right now tunaingia tuangalie ground venye inakaa huko juu. And whoever is watching.